Elimu, nishati, afya, uwekezaji na maendeleo ya kiuchumi pamoja na dhamira ya kuendeleza mazungumzo na ushirikiano wa kitaaluma kwenye manufaa ya nchi hizo mbili. Taarifa zaidi na Beni Mwaipaja inasoma studio.
Katika mkutano na Waziri wa Fedha Balozi Khamis Musa Omar na Kaimu Balozi wa Marekani nchini Tanzania Andrew Lentz, ofisi ndogo ya Wizara ya Fedha jijini Dar es Salaam, wanabainisha umuhimu wa kuendelea kutumia majadiliano ya kitaalamu na ushirikiano wa serikali kwa serikali katika kushughulikia maeneo yenye umuhimu wa kimkakati ikiwemo maendeleo ya sekta ya nishati ya gesi asilia. Kaimu Balozi wa Marekani nchini Tanzania Andrew Lentz amesisitiza kuwa mawasiliano ya karibu na ushirikiano kati ya wataalamu wa pande zote ni muhimu katika kuwezesha utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati.
That we invest our 1.36 billion, heavily in the first 2.5 years, and then it starts dropping down toward year 5. And it's an inverse curve for your government. That by 2030, you're able to absorb the cost of commodities, you're able to absorb the frontline health workers into the system, that you have a sustainable self.
Waziri wa Fedha Balozi Khamis Musa Omar amesema kuwa kuna nafasi kubwa ya kubadilishana uzoefu kuhusu namna serikali hizo zinavyoweza kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi, kifedha na kitaalamu.
Between then and now, we also had that you already signed MOU on health with Tanzania. So maybe if there is anything that we can hear more about this MOU as well, I would like to hear from you. But otherwise, once again, welcome.
Thank you.
And here we are.
Kikao hicho kilihudhuriwa pia na Kamishna wa Idara ya Usimamizi wa Deni la Serikali Wizara ya Fedha Japhet Justin, Mkurugenzi Msaidizi wa Huduma za Sheria Wizara ya Fedha Mwantumu Sultan, Mshauri wa Siasa na Uchumi Ubalozi wa Marekani nchini Rebecca Hunter na wataalamu wengine wa Wizara ya Fedha na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Balozi Dr. Bashiru Ali Kakulwa ameziagiza mamlaka zinazosimamia sekta ya uvuvi nchini kudhibiti uingizwaji kiholela wa samaki aina ya sato ambao unaathiri wawekezaji wa ndani. Taarifa na Sharifa Suleiman.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Balozi Dr. Bashiru Ali Kakulwa amebainisha hayo wakati wa ziara ya kukagua utekelezaji wa mradi wa uzalishaji wa vifaranga vya samaki pamoja na ufugaji kwa njia ya vizimba unaotekelezwa na wawekezaji kutoka nchini Zambia.
Mifumo yetu ya udhibiti mipakani imelegalega na imelegalega kwa hatari ya usalama wa uchumi wa nchi yetu. Ili tulinde wazalishaji wa sato hapa nchini ambao wanaibukia, ukiwepo wewe na wengine wanaokuja na wengine tunaotaka waingie, hakuna ruhusa kuingiza hata kilo moja ya sato kutoka nje.
Aidha, Kakulwa amesema wawekezaji katika sekta ya ufugaji na uvuvi wazingatie matakwa ya sheria ili kuongeza thamani ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba inayotarajiwa kuongeza pato la taifa.
Na mimi ningetamani pia, pamoja na kwamba mtatue tatizo la vifaranga ambao mnaelekea kulifanya kwa kuongeza uzalishaji, pamoja na changamoto ya chakula kwa kiwanda, lakini lazima muwe na mahusiano sio tu na taasisi za utafiti ambayo nimeshaisema, lakini hata wazalishaji wadogo.
Awali akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa mradi huo unaotekelezwa na kampuni ya The Big Best Limited, Profesa Samuel Mshele Limbu amesema zaidi ya bilioni 205 zimewekezwa ili kufikia malengo ya dira ya taifa ya mwaka 2050.
Kwa sasa kampuni hii inajihusisha na mnyororo mzima wa uzalishaji wa samaki ikiwa ni pamoja na vitotoreshi viwili, lakini pia tuna keji za kulelea wale vifaranga.
Baadhi ya wananchi walionufaika na uwekezaji huo wameelezea umuhimu wa mradi huo kwa jamii na taifa.
Wanajipatia kipato kwa kusaidia kifamilia.
Hao vijana waliopata ajira kama 300 na kitu ni faraja kwetu kwa wananchi wa hapo.
Tumepata mradi huu, watoto wetu wamepata ajira, halafu wametusaidia tumeomba watusaidie kujenga shule.
Zaidi ya vizimba 1,500 vya kufugia samaki Pamoja na kuzalisha vifaranga vitawezesha vijana kupata ajira na kujikwamua kiuchumi. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.
Bweni la wanafunzi wa shule sekondari Kilimanjaro Maadili Islamia Seminari limeteketea kwa moto na kusababisha uharibifu wa vifaa vya wanafunzi 20 waliokuwa wakitumia bweni hilo. Taarifa zaidi na Diana Rose Charles.
Kwa mujibu wa kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kilimanjaro, mrakibu msaidizi Jeremia Mkomagi, anasema moto huo ulianza majira saa 7 mchana ambapo wanafunzi wakiwa darasani.
Lakini tunashukuru kwa sababu tukio hili la moto hakuna vifo ambavyo vimetokea, lakini pia hakuna mwanafunzi ambaye amejeruhiwa ama kupata madhara. Kwa hiyo wanafunzi wote wako salama. Jumla ya wanafunzi 110 ambao wapo katika shule hii wote wako salama. Lakini pia mali zilizoteketea ni pamoja na magodoro 20 ambayo yalikuwa yanatumika na wanafunzi 20 katika hiki chumba cha hili bweni. Chanzo cha tukio la moto bado hakijaweza kubainika, lakini tumeweza kufahamu mahali ambapo moto umeanzia na kusambaa na uelekeo wa usambaaji ulivyokuwa. Lakini chanzo halisi tunaendelea na uchunguzi. Kama mnavyoona, timu ya askari ipo katika eneo la tukio ili kuendelea na uchunguzi kuweza kubaini chanzo halisi cha hili tukio.
Muhammad Lukua ni mkuu wa shule ya sekondari Maadili Islamia Seminari, anasema jinsi tukio hilo lilivyotokea.
Nikasikia makelele ya wanafunzi wakiwa wanapiga kelele za moto. Basi nikakimbia nikakuta wanafunzi, lakini nikawa na walimu wenzangu. Lakini kwa muda huo ikawa moto umeonyesha moshi juu, kwa hata majirani nao walikuwepo. Kwa wakatusaidia kutoa baadhi ya vitu kama vitanda na matranka, hivyo tukasaidiana kuuzima kwa kiwango tulichoweza kufanikiwa. Lakini tukapigia zimamoto, walikuja japokuwa kwa kuchelewa, tukiwa tushauzima, lakini kilichoungua ni chumba kimoja, na tumefanikiwa kutoa baadhi ya vitu kama vitanda na baadhi ya matranka, lakini magodoro kwenye hicho chumba kimoja yameungua yote.
Shule ya sekondari Maadili Islamia Seminari iko chini ya Baraza la Kiislamu Tanzania BAKWATA, na hapa Shehe wa mkoa wa Kilimanjaro Sheikh Shaabani Mlewa amefika eneo hilo na kujionea hali halisi.
Vitabu ni haraka sana kusema kwa sababu tukio limetokea muda sio mrefu. Kwa hiyo ni lazima baada ya hapa situkae tuone tunafanyaje kuweza kuwasaidia watoto waendelee na masomo. Lakini kwa kuendelea na masomo watoto wataendelea, sababu mbali na bweni, lakini maeneo tunayo mengi ya kuwahifadhi watoto katika kipindi hiki. Kwa hiyo watoto wataendelea na masomo wala hayatakatishwa kutokana na tukio hili. Lakini baada ya muda mfupi katibu wa mkoa atatoa tamko letu rasmi juu ya nini kitakachofuata.
Diana Rose Charles, Star TV, Kilimanjaro.
Tume ya Utumishi wa Umma imesema serikali ina nia ya dhati ya kuhakikisha watumishi wa umma wanakuwa salama na wenye afya njema na hivyo kutekeleza wajibu wao wa kuwahudumia wananchi ipasavyo. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa na Katibu wa Tume ya Utumishi wa Umma Nolasco Kipanda wakati akifungua mafunzo ya usalama na afya mahali pa kazi kwa wakaguzi wa tume hiyo yaliyoandaliwa na Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi OSHA kwa lengo la kuwajengea uelewa wakaguzi hao wenye jukumu la kukagua uzingatiaji wa sheria na miongozo mbalimbali katika sekta ya umma.
Kazi yetu sisi sio kutekeleza sheria, ila tunahakikisha waajiri waitekeleze hiyo sheria kama ambavyo wenzetu wa OSHA wanataka waisimamie. Kwa hiyo kazi yetu sisi sio kuchukua kazi za OSHA, ila ni kusimamia waajiri waweze kuzingatia matakwa ya sheria hiyo kama ilivyo sheria zingine ambazo tunazisimamia. Nia kubwa ni ile ile kwamba watumishi waweze kuwa salama, waweze kuwa na tija, watende kazi kwa ufanisi.
Naye mtendaji mkuu wa OSHA Hadija Mwenda ameipongeza serikali kwa kudhihirisha nia ya dhati ya kuwalinda watumishi dhidi ya ajali na magonjwa yatokanayo na kazi kupitia utekelezaji wa sheria na miongozo ya usalama na afya mahali pa kazi.
Sisi tunaishukuru sana tume ambao leo wametushirikisha ili tuwape haya mafunzo, wakienda kukagua wajue ni maeneo gani ambayo watayakagua, na baada ya kukagua tutakuwa na kikao kingine tena cha postmortem kuangalia uzingatiaji wa sheria ndani ya serikali.
Nao baadhi ya wakaguzi wa tume wameyaelezea mafunzo hayo kama nyenzo muhimu katika utekelezaji wa majukumu yao.
Kwa sababu jukumu kubwa la Tume ya Utumishi wa Umma ni kusimamia Utumishi wa umma kwa ujumla. Kwa maana tume inaangalia namna ambavyo waajiri, mamlaka za nidhamu na mamlaka za ajira zinavyosimamia utumishi wa umma kwa misingi ya sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayotawala utumishi wa umma.
Mafunzo haya yatatuwezesha kuwaelimisha watumishi wenzetu huko katika kaguzi zetu tunazofanya ili waweze kucomply au kukidhi sheria ya usalama.
Mwaka 2022, Tume ya Utumishi wa Umma ilifanya maboresho ya mfumo wa ukaguzi wa masuala ya kiutumishi ili kuendana na sera, sheria na mazingira ya wakati husika, ambapo maeneo 6 ya kiutawala yaliongezwa katika maeneo 7 yaliyokuwa yakikaguliwa awali. Eneo la usalama na afya kazini ni miongoni mwa maeneo yaliyoongezwa. Angela Matayo, Star TV.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Geita imeendesha mashindano ya mdahalo wa klabu za wapinga rushwa kwa wanafunzi wa shule za sekondari, hatua ambayo inalenga kuifanya elimu dhidi ya rushwa kuwa sehemu ya malezi ya vijana. Taarifa kamili na Salma Mrisho.
Hoja, ushahidi na ujasiri wa kuzungumza mbele ya hadhira vimetawala katika fainali ya mashindano ya mdahalo wa klabu za wapinga rushwa iliyofanyika katika shule ya sekondari ya wasichana Nyankumbu, halmashauri ya manispaa Geita. Mashindano haya yamewakutanisha wanafunzi kutoka shule 10 za sekondari za manispaa, huku jumla ya wanafunzi 25 wakishiriki katika hatua ya fainali.
Mimi kama mwanafunzi ninawashauri wananchi wenzangu wanapaswa kuzuia na kupambana na rushwa popote pale watakapoona vitendo vya rushwa.
Ni rushwa inachochea matabaka ya walionacho na wasionacho, yani matajiri na maskini. Pia rushwa inachochea kushuka kwa maendeleo na ajira.
Umuhimu pia wa kujifunza kupitia hii club ya mi club za PCCB inaniwezesha mimi, inawezesha kutengeneza generation mpya ambayo inakuwa yenye haki, ambayo generation nzuri itajenga watu wenye msimamo wa kweli.
Uwekezaji kwa vijana ni sehemu muhimu ya kujenga kizazi kinachotambua madhara ya rushwa mapema na kuwa tayari kushiriki katika mapambano dhidi ya vitendo hivyo.
Waweze kuwa mabalozi kwa maana ya kuelimisha jamii ili isijihusishe na vitendo vya rushwa.
Uwepo wa hizi klabu mashuleni zitamsaidia si yeye tu, hata kwa wale wengine wanaomzunguka ikiwepo majumbani au maeneo yanayotoka.
Wamepata elimu vizuri na wanaelezea kabisa kwamba wanaweza wakapambana mtaani kwa kutoa taarifa, kutoa ushahidi, na kwa kweli wanaonyesha wanakwenda vizuri.
Baada ya ushindani mkali, shule tatu zimeibuka washindi katika mashindano haya, ambapo mshindi wa kwanza ni shule ya sekondari ya Geita Wasichana, shule ya sekondari Nyanza na ya tatu ni shule ya sekondari Kalangalala.
Lengo la midahalo hii si kupata tu washindi, bali ni kuendeleza tu ile dhana ya elimu kwamba unapomwelimisha kijana na kaelimika, basi atashiriki katika mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa, yeye pamoja na wanafunzi wenzake. Kwa hiyo lengo ni kwamba kupitia midahalo hii basi wana elimu hii ya rushwa isambae au ienee katika shule zote za sekondari, halikadhalika shule za msingi.
Washindi hao wanatarajiwa kukabidhiwa zawadi katika hafla ya uzinduzi wa klabu ya wapinga rushwa katika shule ya sekondari Kurwa itakayozinduliwa na Mwenge, huku mkimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa atawakabidhi zawadi zao. Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Wakati dunia ikitarajia kuadhimisha siku ya vijana kesho, baadhi ya vijana wameiomba serikali kuangalia namna bora ya kuwawezesha kulingana na utofauti wa elimu na ujuzi wao ili waweze kukabiliana wimbi la umaskini. Bla Moses ana taarifa zaidi.
Moja ya changamoto zinazolikabili kundi la vijana hapa nchini na duniani kote ni pamoja na swala la ajira. Katika kuelekea siku ya kimataifa ya vijana, baadhi ya vijana jijini Dodoma wanaona bado kuna changamoto ambazo zimekuwa zikiwakwamisha.
Mimi kijana Dodoma mjini hapa, kwa vijana tunavyosema kiuchumi tupo chini. Sioni kama vijana kwa uchumi tupo chini, ila tu ni serikali kuamini kama una cheti ndio unapata kazi. Yaani kama wewe una cheti ndio unapata kazi. Sisi kufupi, si wengine sio vyeti sana, hatujasoma, hatujafanya nini, lakini ni fundi, nimekaa mtaani ndani ya miaka 10 15 nafanya kazi za Za mtaani, yani fundi gereji. Kuna kazi labda serikali imepata kazi inahitaji mafundi gereji sehemu fulani, unaambiwa njoo na cheti. Cheti mimi najua cheti hakisaidii, lakini pale kitu ambacho nacho mimi na kitu ambacho unaanza kuniambia nilete cheti ni vitu viwili tofauti. Yaani mimi na ujuzi, unaniambia nilete cheti, inakuwa haleti mantiki.
Kweli vijana kwa sasa hivi hawapati kazi, yaani wako mtaani wengi vijana wanasumbuliwa na kazi, yaani shoti wanazunguka zunguka hovyo. Ndio maana matokeo mengi huku barabarani yanatokea kuhusu vijana. Hao vijana ndio ambao wanalalamikiwa sana, wana nini, wanaandamana au vijana kwa sababu wanaandamana kwa sababu hawana kazi. Laiti wangekuwa na kazi, hata maandamano ya ovyo ovyo yasingekuwa yanatokea. Wazingatie sana kwa gea, hata kama mtu hajasoma, kuna wengine hajasoma, kuna mwingine kaishia la 7, form 2, form 4, hana ajira. Wajitahidi sana kwa wale wanafunzi wala hao vijana waliokuwa wameisha hata elimu ndogo ndogo hizi, wageta zile ajira zinazowafaa kwa kutokana na elimu zao.
Wakati vijana hao wakieleza changamoto hizo, vijana wengine wakabainisha baadhi ya fursa zinazotengenezwa na serikali.
Vijana tujikite katika kufanya kazi kuliko kutegemea vitu ambavyo sio vya msingi. Lakini pili, kuna fursa nyingi sana kwa serikali yetu ya awamu ya sita kama mikopo ile 4% ya vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Pia tuitumie vizuri katika kuleta maendeleo ya kwetu sisi wenyewe. Vijana tujikite, tutengeneze vikundi kwa pamoja, tushirikiane, fursa zipo, tuzitumie hizo fursa.
Kutoka jijini Dodoma, Brian Moses, Star TV.
Na kesho mtazamaji, saa 1 kamili mpaka saa 3 kamili katika kipindi chako cha Tuongee Asubuhi, mjadala mkuu utaangazia siku ya vijana duniani. Lakini tukiangalia ni kwa namna gani basi wanaweza kujisimamia, hasa vijana wa sasa Gen Z. Ulinzi na usalama wa waandishi wa habari nchini umetajwa kuwa si wa kuridhisha, hali ambayo inachangia tasnia hiyo kutoleta matokeo chanya kwa jamii kama inavyokusudiwa. Zakaria Mtigandi ndiye undani wa taarifa hii.
Kwa mujibu wa chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA, waandishi wa habari nchini bado wanakutana na madhira mbalimbali wanapotekeleza majukumu yao. Katika moja ya mdahalo wa waandishi wa habari wa mikoa ya Arusha, Manyara na Singida ulioratibiwa na TAMWA, afisa miradi wa chama hicho Silvia Dauringi anasema waandishi wa habari bado wanakabiliwa na changamoto ikiwemo unyanyasaji kutoka kwa vyanzo vya habari na kwa waajiri wao pia.
Unakuta kwenye vyombo vya habari nyingi kunakuwa na upendeleo wa kutimiza baadhi ya shughuli fulani zinakuwa based kwa kundi maalum, kwa kundi fulani, hasa wanaume wanaonekana kwamba hawawezi kukamilisha. Lakini pia nafasi za uongozi mara nyingi kutokana na majukumu yao ya kimsingi kunyonyesha, wanaona ukienda likizo haupewi zile haki zako stahiki au kuacha kabisa kazi. Lakini hata sources wale ambao wanawafikia kwa ajili ya kupata taarifa wamekuwa wakikumbana na changamoto za ukatili wa kijinsia.
Changamoto nyingine inayojitokeza ni udukuzi wa taarifa za waandishi wanazozichakata kupitia vifaa vya kielektroniki kama vile kompyuta, ambapo mwenyekiti wa taasisi ya vyombo vya habari kusini mwa Afrika MISA Tanzania Edwin Soko anawataka waandishi kujilinda na udukuzi huo.
Improve digital security, usalama tukiwa mtandaoni, simu zenu. You have to be very safe kwenye matumizi ya hiyo ya password, kompyuta yako, device ya atumie mtu mmoja, weka password zako, mtafundishwa.
Waandishi wa habari wanasema ni wakati sasa kwa wadau kuona umuhimu wa kutathmini vyombo vya habari kwa kutoa taarifa kwa waandishi inapohitajika.
Changamoto ni kubwa katika upatikanaji wa habari, hasa kwenye swala la balancing, kwenye kuzibalance hizi story kwa mamlaka husika, kule ndipo ambapo tunapata changamoto.
Waandishi wanawake tunakutana na changamoto nyingi tukiwa kazini, lakini hizo changamoto zisitufanye sisi kwamba tushindwe kufanya wajibu wetu.
TAMWA imekuwa ikiendesha midahalo kuhusu ulinzi na usalama kwa waandishi wa habari nchini, lengo ikiwa ni kuwawezesha jinsi ya kujilinda na madhira mbalimbali ya kimtandao na kimwili. Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.
Diwani wa kata ya Kiseke jijini Mwanza amekabidhi madawati mapya kwa shule ya msingi Kiseke, hatua ambayo inalenga kupunguza uhaba wa madawati uliokuwepo shuleni hapo. Taarifa ya Emmanuel Makuliga inasomwa studio.
Wakiwa na tabasamu na furaha isiyofichika, wanafunzi wa shule ya msingi Kiseke jijini Mwanza wamepokea madawati mapya baada ya kukabiliana na uhaba wa madawati kwa muda. Jumla ya madawati 35 yanayotarajiwa kutumiwa na wanafunzi takriban 100 yamekabidhiwa shuleni hapo. Hatua hiyo inaelezwa kupunguza uhaba wa madawati uliokuwepo kwa 90%.
Tumewaletea madawati ambayo watakalia watoto takriban 100. Kwa hiyo katika upungufu tuliokuwa nao wa madawati katika shule hii tumepunguza upungufu wake tumetibu tatizo kwa 90%. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani watoto walivyotabasamu baada ya kupata madawati haya.
Kwa uongozi wa shule hii, kuongezeka kwa madawati kunatoa nafasi kwa wanafunzi kujifunza katika mazingira bora zaidi.
Tunashukuru sana kwa kufanya jitihada hii ambayo itatuletea chachu ya maendeleo katika shule yetu, hali ambayo itawasaidia watoto kujifunza katika mazingira mazuri na ufaulu wetu kwa maana ya taaluma itapanda kwa sababu watoto wamepata sehemu nzuri ya kujifunzia, sehemu nzuri ya kukaa na kuandika vizuri.
Kwa upande wao, wanafunzi wanasema madawati hayo yameongeza hamasa katika masomo yao.
Kwa niaba ya wanafunzi wote, napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na diwani wa kata ya Kiseke kwa kutuletea madawati katika shule yetu. Tunaahidi kuwa tutafaulu vizuri katika mtihani wetu wa taifa.
Sambamba na madawati hayo, diwani wa kata ya Kiseke amekabidhi pia kompyuta mpakato 11 katika shule ya sekondari Angelina Mabula. Hatua hiyo ni sehemu ya juhudi za kuboresha mazingira ya elimu katika wilaya ya Ilemela.
Wakulima wa mikoa ya Lindi na Mtwara wamefaidika na kampeni ya Vuna na Mixx kwa kupata zawadi mbalimbali baada ya kutumia huduma za teknolojia katika kupata malipo papo kwa papo. Zawadi hizo zimekabidhiwa na naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mohamed katika viwanja vya Nane Nane Ngongo mkoani Lindi, ambapo mkuu wa kanda ya kusini Yas Fadhila Saidi amesema zawadi hizo zitaboresha shughuli mbalimbali za wakulima. Tupate taarifa kamili.
Tulikuwa na kampeni yetu ya Vuna na Mixx ambayo wakulima waliweza kupata zawadi mbalimbali kutokana tu na kushiriki kutumia huduma zetu za kiteknolojia kupata malipo pale walipo. Kwa hiyo leo tuko hapa kuwazawadia vyama vya msingi ambao kuna ambao wamepata guta, pikipiki, baiskeli ili ziweze kuwasaidia kuboresha shughuli zao. Lakini tunawapongeza sana kwa ajili ya kazi nzuri ambayo wanafanya kwa kuwaunganisha wakulima, lakini pia wamewasaidia kurahisisha malipo yao, lakini pia wametusaidia kuwawezesha wakulima kuingia kwenye huduma ya teknolojia na kuboresha huduma zao kwa ukaribu zaidi.
Tunashukuru Yas kwa kufanya kazi na vyama vyetu vya msingi, na tunaamini kwa hicho walichokifanya, naamini kabisa vyama vingine vyote vitatamani kulipwa na Yas. Na sisi kama Lindi Mwambao tunaamini kabisa hiki chama kikuu, kwa niaba ya vyama vya msingi vyote tunahamasisha wajitahidi walipe na Yas, kwa sababu tumeanza nao kazi, bado wanafanya vizuri, na naamini kabisa kama kuna changamoto, kama wanahusiana sisi chama kikuu na vyama vya msingi pia watafanya jitihada kuweza kujua changamoto iko wapi, malipo yao yaende kwenda vizuri. Kwa hiyo wajenge imani, na hivi vyama vimefanya vizuri sana kwenye malipo ya ufuta, lakini naamini kabisa kuna msimu wa korosho unakuja na mbazi pia. Kwa hiyo tunahakikishia kama sisi.
Mtazamaji, tunaenda katika mapumziko mafupi. Tutakaporejea itakuwa ni wasaa wa Jicho Letu Mkoani. Endelea kuwa nami Bernard James.
Star Times leo kuna raha, tumejiamulia kukupa raha.
Star Times tumejiamulia kukupa raha. Mteja wa Star Times Antena lipia Nyota kwa shilingi 11,000 kwa mwezi, tukupe mambo bure mwezi mzima, na ukilipia mambo kwa shilingi 17,000 kwa mwezi tutakupa uhuru mwezi mzima bure, huku wale watakaolipia uhuru kwa shilingi 23,000 kwa mwezi watapata raha kwa siku 5 zaidi bure. Kupitia ST Swahili tunakupa raha zaka kibao, ikiwemo Bongo Movie kila Jumamosi na Jumapili saa 10 kamili jioni.
Pamoja na Nigerian movies kila Jumamosi na Jumapili huku watoto wakipata raha ya katuni kali ya Boonie Bears kila siku saa 10 kamili jioni.
saa 1 kamili jioni,
Kwa wapenda Hollywood movies, pata raha ya latest movies kila siku kupitia TNT Africa. Na bado kwa wewe mteja mpya wa StarTimes, tumejiamulia kukupa raha kwa bei kitonga. Rikoda ya dish utaipata kwa shilingi 50,000 tu badala ya shilingi 56,000. Upate wapi kwingine?
Tumejiamulia kukupa raha.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app, lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi, tofauti na mwanzo.
The future is intelligent. The future is here. Are you ready to shape the world with artificial intelligence? At St. Joseph University in Tanzania, study the Bachelor of Science in Artificial Intelligence and Machine Learning with cutting-edge tools, hands-on experience, and globally recognized certifications. Graduate with more than just a degree, a degree in artificial intelligence and machine learning, Intel and NEC professional certificates, and the skills to lead tomorrow's digital world. Join the next generation of innovators. St. Joseph University in Tanzania, where your dreams are nurtured.
Tangazo la nafasi za uteuzi. Kamati ya uteuzi wa makamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora iliyoanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 129 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inawatangazia Watanzania wote wenye sifa ya kuwasilisha maombi ya kujaza nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti, makamishna na makamishna wasaidizi wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Maombi yote yaambatane na barua ya maombi, wasifu binafsi wa kina, nakala za vyeti vya elimu na taaluma, pamoja na barua tatu za mapendekezo kutoka kwa wadhamini. Maombi yawasilishwe kwa katibu wa kamati ya uteuzi, mtaa wa utumishi, mji wa serikali Mtumba, sanduku la posta 1954 Dodoma, au kupitia barua pepe kamati.uteuzi@oag.go.tz. Kwa Tanzania bara watakaowasilishwa kwa mkono, barua zitapokelewa jengo la ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali iliyopo mtaa wa utumishi, mji wa serikali Mtumba, Dodoma. Kwa upande wa Zanzibar, maombi yatakayowasilishwa kwa mkono yatapokelewa katika ofisi ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora zilizopo shehia ya Mombasa, barabara ya Mkapa, mtaa wa Tawini, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Maelezo ya kina ya tangazo hili yanapatikana katika tovuti ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, www.shrag.go.tz. Magazeti ya Habari Leo, Zanzibar Leo, Mwananchi, Daily News, Nipashe, The Guardian, The Citizen na Zanzibar Mail ya tarehe 11, 18 na 25 mwezi wa 8 2026. Na mitandao ya kijamii ya wizara zinazohusika na katiba na sheria na haki za binadamu Tanzania bara na Zanzibar na taasisi zake. Mwisho wa kuwasilisha maombi haya ni tarehe 31 mwezi wa 8 2026. Kwa maulizo na ufafanuzi zaidi piga simu namba 0733 122 200. Tangazo hili limetolewa na naibu mwanasheria mkuu, katibu wa kamati ya uteuzi.
Waganga wa tiba asili kanda ya Ziwa wameiomba serikali kupunguza gharama ya upatikanaji wa nyara za serikali ambazo wanatumia kutoa huduma kwa wateja wao ili kurahisisha utoaji wa huduma hizo. Taarifa kamili na Grace Mbise.
Waganga hawa licha ya kushukuru serikali kwa kufungua maduka ya nyara za serikali ambazo wanatumia kwa ajili ya shughuli zao, wanaeleza gharama kubwa ya upatikanaji wa nyara hizo kukwamisha shughuli zao.
Wakati mwingine mganga anahitaji kipande kidogo tu cha ngozi labda ya tembo au ya swara au ya nyumbu. Sasa kuja kupata ile shilingi 500,000 na pointi inakuwa ni ngumu.
Kwenye leseni za hizi nyara utupunguzie, ziko juu sana. Wengine wapo waganga wenye hali ya chini.
Hivi vyote mganga ambaye ni mwaminifu kwa serikali yake ambaye amepewa leseni ilikuwa takiwa apunguziwe bei.
Licha ya hayo, wakagusia ucheleweshwaji wa vibali vya kazi kuwa kikwazo kingine.
Dawa moja mtu anavyoenda kupima pale anaambiwa shilingi 900,000. Sawa. Ukienda kupata ile barua ya tiba asili ndio unafanyiwa punguzo 450,000. Sawa. Bado gharama ni kubwa. Kama tukitengenezewa hivyo vya hivyo, gharama ni kubwa sana.
Tunamuomba chifu wetu atusaidie, sawa. Kama ni dawa angalau tungekuwa tunalipa hata kwenye 150,000.
Kwa upande wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA kanda ya Ziwa, wanaosimamia duka la nyara Pasiansi mkoani Mwanza, licha ya kueleza kupokea ombi hilo, wanaeleza mpango wao wa kuanzisha duka linalotembea ili kurahisisha utoaji wa huduma hiyo.
Duka la kwanza kwa kanda ya Ziwa liko Pasiansi, lakini kuna duka lingine liko Arusha, lakini pia tuna mpango wa kuweza kufanya kuwa na duka linalotembea. Kwa hiyo kwa waganga ambao wako maeneo mbalimbali, wilaya mbalimbali, wakishatupa taarifa kwamba kuna waganga wengi wa kutosha, tunaweza kubeba nyara tukawapelekea, na hasa pale kupitia kiongozi wao wakishabainisha kwamba idadi ya waganga ambao wanao kadhaa na wanahitaji nyara fulani fulani kwa idadi husika, tunaweza kuwafikia na kuwafikishia.
Hata hivyo, waganga hawa wanaomba serikali kuona namna ya kuwasaidia vibali kupatikana kwa wakati na katika halmashauri zao, huku maduka ya nyara wakiomba kufunguliwa katika mikoa yote nchi nzima, tofauti na ilivyo sasa kuwepo maduka mawili tu yanayohudumia waganga wote. Grace Mbise, Star TV, Mwanza.
Baada ya mapumziko mafupi, habari za biashara na uchumi zitafuata. Endelea kuwa nami.
PBZ Bank sasa wamekuletea huduma ya PBZ Lipa Hapa. Fanya malipo ya bidhaa na huduma mbalimbali kupitia simu yako bila kuwa na pesa mkononi kwa kutumia PBZ Mobile App, mitandao ya simu na mabenki mengine. Scan QR code ama andika nambari ya biashara kwa kutumia simu yako. Weka kiasi, thibitisha muamala, kisha ingiza nambari ya siri. Malipo yako yatakamilika. Na kwa sasa tumesogeza huduma zetu mpaka mkoani Arusha na Tanga. Mikoa mingine tuliyowafikia ni pamoja na Dodoma, Mwanza, Mbeya, Morogoro na Mtwara. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Serikali inatarajia kujenga miundombinu ya kimkakati ya kuwezesha mkoa wa Mara kufunguka kiuchumi ili kuwawezesha wakazi wake kupiga hatua kwa kufanya biashara ndani na nje ya nchi. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na wakazi katika manispaa ya Musoma, waziri wa mifugo na uvuvi Dr. Bashiru Ali Kakurwa ametoa kauli hiyo na kusema kuwa serikali inatarajia kujenga reli ya kisasa, bandari na viwanja vya ndege ili kuufungua mkoa wa Mara kiuchumi.
Kwa mkoa wa Mara ndani ya miaka 25 ijayo, kwa mujibu wa dira na mpango elekezi wa miaka 25 na ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 5, tunatarajia ijengwe reli ya kisasa kutoka Tanga mpaka hapa Musoma, na ikifika hapa Musoma ikutane na bandari. Bandari hiyo inajengwa upya kwenye ziwa Victoria.
Aidha, Waziri Kakurwa ameongeza kuwa pamoja na jitihada hizo, lakini pia serikali imeendelea kutoa mikopo nafuu ili kuwajengea wananchi kiuchumi.
Mambo makubwa yaliyowekwa kwenye dira hiyo ni kwamba nchi yetu ifikapo mwaka 2050 iwe na uchumi mkubwa.
Mwisho ndege ikatua hapa, wakaona mambo yako vizuri na sasa wanaweza kuja.
Awali mbunge jimbo la Musoma mjini na wananchi wameshukuru serikali kwa kuwajengea miundombinu itakayowezesha kufanya shughuli za kibiashara.
Nataraji kwamba Mwenyezi Mungu akisaidia soko hili likikamilika, tutafanya kazi labda ndani ya masaa 24.
Kwa hiyo tunaomba wizara ituagizie vizimu vya plastiki kutoka China tuweze kununua.
Hili ndio soko la kisasa linakuja kujengwa na litaenda kunufaisha wananchi wa jimbo la Musoma mjini.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Dr. Bashiru Ali Kakurwa yupo mkoani Mara katika ziara ya kikazi kukagua na kuzindua miradi ya maendeleo.
Kundi la wajasiriamali 261 kutoka mikoa ya Arusha, Mbeya, Mwanza na Tanga wamehitimu mafunzo ya uchumi wa kijani ambao wanalenga kufikia njia ya kuimarisha mitaji na kuwafanya kuwa na biashara endelevu. Angelo Muleka ana undani wa taarifa hii.
Wahitimu hao asilimia 77 wakiwa ni wanawake, ni wale wanaoendesha biashara zilizoainishwa katika mpito wa Tanzania kuelekea uchumi wa kijani, ambazo ni pamoja na kilimo endelevu, uchumi duara, nishati jadidifu, usafiri wa kijani na uchumi wa bluu, ambapo wamenufaika kupitia mpango wa biashara na ajira kijani chini ya kiatamizi cha benki ya Stanbic kwa kushirikiana na shirika la maendeleo ya Ujerumani GIZ kupitia Stanbic Kenya Foundation. Kai Molel ni mkuu wa kitengo cha Stanbic biashara atamizi.
Moja kati ya malengo makuu ya mradi ni kushirikisha biashara zinazomilikiwa, zilizoanzishwa na zinazoongozwa na wanawake. Na tulisema kwamba malengo yetu kati ya biashara 10 tunazozifikia, angalau 6 ziwe zinamilikiwa, zimeanzishwa au zinaongozwa na wanawake ili kutekeleza ile jambo la kutatua usawa wa kijinsia. Lakini tunachofurahi ni kwamba tumezidi mategemeo hayo. Lakini cha pili tukasema tutafute biashara ambazo hazikai kama katikati, biashara ambazo zinajibu swala la ajira.
Wito wa taasisi zinazofadhili mpango huo ni kwa wahitimu kusimamia nguzo kuu za ukuaji endelevu wa uchumi kwa kutengeneza ajira kwa watu wengine.
So hii biashara sio yako tu. Tukisikia kila mtu ameajiria watu wengine watatu, watano, 10, hiyo ndio furaha yetu kujua wale vijana wetu hawana jobs huko nyumbani. Hizi biashara tumesaidia, hata hizo zinawasaidia.
This tailored mentorship.
Mafunzo, maarifa na ushauri mliopata vimewasaidia kurasimisha biashara zenu, kuboresha utambulisho na uwasilishaji wa biashara zenu, na muhimu zaidi kuongeza uwezo wenu wa kuaminika na kufikiwa na taasisi za kifedha. Ninalotaka kusisitiza hapa ni kulinda dhamira yenu ya kuendelea kusaidia ukuaji wenu. GIZ tunatarajia kuendelea kushirikiana nanyi kupitia fursa zaidi zitakazochangia moja kwa moja katika ukuaji wa biashara na upanuzi wa masoko yenu.
Into wider value chains.
Baadhi ya wanufaika wa mradi huo wanalitazama suala la ajira na uwezeshaji kwa wanawake kama kipaumbele cha kuinua jamii na uchumi.
Tunaamini tutaenda kufikia ndoto zetu kwa sababu kwanza watatuwezesha kifedha, pili watatuwezesha katika kutunza kumbukumbu za biashara zetu, lakini pia kuingia kwenye soko la ushindani.
Na ajira ni sehemu mojawapo ya suluhisho katika zile Sustainable Development Goal. Kwa hiyo ni nzuri zaidi kama wataenda kuwafikia na vijana wengi kutoka mashuleni, kama vile hata mlivyoona kwenye presentation za leo, vijana asilimia kubwa ndio wamekuwa considered.
Kuundwa kwa programu ya biashara na ajira kijani ni sehemu ya kukabiliana na vikwazo vinavyoikabili sekta ya biashara ndogo nchini Tanzania, ikiwemo changamoto ya upatikanaji wa mikopo kupitia mfumo rasmi wa kibenki. Angelo Mwaleka, Star TV.
Mwisho wa habari za biashara na uchumi. Punde habari za kimataifa zitafuata. Endelea kuwa nami.
Watu wana mengi sana ya kuongea kuhusu maisha yangu.
Watu wanadhani wananijua sana, ila bado hamjanijua.
Siku zote umbea huenea kasi kuliko ukweli.
Ulisikia umbea, sasa jua ukweli.
Playlist msimu wa kwanza kuanza Ijumaa saa 2 usiku kupitia Maisha Magic Bongo pekee, DSTV channel 160.
Serikali ya Israel imekataa mpango wa amani wa Gaza ulioletwa na Rais Donald Trump ambao ulikuwa na hatua 15 za kuleta amani katika eneo la Gaza. Charles Machugu na habari hii.
المفاوضات حاليا هي في
Akitoa taarifa kwa wanahabari na umma, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa nchi ya Qatar, Majed Al-Ansari, amesema mazungumzo kati ya Iran na Oman kuhusu ghuba ya Hormuz yamefikia hatua ya maendeleo makubwa. Mazungumzo haya yanahusu masuala ya usalama, usafiri wa mafuta na ushirikiano wa kiuchumi katika eneo hilo muhimu la kimataifa.
Qatar inasisitiza umuhimu wa majadiliano ya pande zote ili kupunguza mvutano na kuhakikisha usalama wa Ghuba ya Hormuz ambayo ni njia kuu ya usafiri wa mafuta duniani.
Our concern right now is in following the latest developments in the talks between Oman and Iran. We have heard there was statements from both capitals in the recent couple of days, and that is our main priority here is the opening of the strait, maintaining the ceasefire, and making sure that we are able to push forward towards the negotiation.
Maendeleo haya yanatoa matumaini ya kufanikisha makubaliano ya kudumu kati ya Iran na Oman kuhusu masuala ya kiusalama na usafiri wa baharini na kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi katika eneo hilo.
Our mediation is ongoing, as you know, and making sure that we are able to push forward towards the negotiation.
Hii ni hatua muhimu katika juhudi za kuimarisha amani na utulivu wa eneo la Ghuba ambalo ni lango muhimu la biashara ya mafuta na gesi duniani.
Our mediation is ongoing, as you know, and the talks between both sides are ongoing.
Na sasa tuangazie Mashariki ya Kati.
شاید 7 ساعت خدمتشون بودیم. از تمام مسائل کشور رو تونستیم با همدیگه گفتگو کنیم و خب طبیعتاً دغدغه اصلی که اونجا مطرح می‌شد در رابطه با مسائل معیشت مردم بود، وضعیت بازار بود، اشتغال بود، مسکن مردم بود و مشکلاتی که الان در رابطه با تحریم داره ایجاد میشه و طبیعتاً نحوه ایستادگی ما، همراهی.
Rais wa Iran Masoud Pezeshkian ameeleza kuwa mkutano wa karibu wa saa 7 kati yake na kiongozi mkuu wa nchi hiyo Ayatollah Mojtaba Khamenei umeonyesha umuhimu wa ushirikiano wa karibu kati ya vyombo vya uongozi ili kukabiliana na changamoto zinazokumba taifa hilo. Rais Pezeshkian amesisitiza kuwa mkutano huo ulikuwa wa kina na ulijadili masuala muhimu ya kisiasa, kiuchumi na kiusalama, ikiwa ni pamoja na juhudi za serikali za kuimarisha maendeleo ya nchi na kujibu masuala ya ndani na nje. Rais Pezeshkian pia amesisitiza kwamba mazungumzo hayo yameimarisha uelewa wa pamoja na kuonyesha nia ya pande zote kushirikiana kwa karibu ili kufanikisha malengo ya kitaifa. Kwa mujibu wa rais, mkutano huo pia umeonyesha umakini wa uongozi wa Iran katika kuimarisha umoja wa kitaifa na kwamba juhudi za pamoja zitazingatiwa ili kuhakikisha ustawi wa taifa na kukabiliana na changamoto za kimataifa zinazokumba taifa hilo. Kwingineko, jaribio jipya la chanjo dhidi ya Ebola limeanza wakati mlipuko kingali unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lengo la jaribio hili ni kuthibitisha ufanisi na usalama wa chanjo hiyo katika kudhibiti mlipuko unaoendelea ambao umeleta changamoto kubwa za kiafya katika eneo hilo. Harakati hizi zinalenga kuongeza juhudi za kimataifa za kudhibiti mlipuko wa Ebola, ikiwa ni pamoja na usambazaji wa chanjo, uboreshaji wa ufuatiliaji wa magonjwa na kuwahamasisha jamii kuhusu hatua za kujikinga. Kwa ujumla, hatua hii ni sehemu ya juhudi za kimataifa za kuimarisha ufanisi wa mpango huo wa kukabiliana na Ebola na kuhakikisha usalama wa jamii zinazokumbwa na mlipuko huo. Na sasa tuweke nukta kubwa katika habari hii. Bunge la Uturuki limeidhinisha sheria inayotoa msamaha wa masharti kwa maelfu ya wanachama wa chama cha wafanyakazi wa Kurdistan PKK kilichopigwa marufuku katika hatua kubwa kuelekea kukomesha mzozo wa miongo minne. Sheria hiyo inaruhusu baadhi ya wafungwa wanaohusishwa na PKK kufungiwa mashtaka au vifungo vya gerezani kwa miaka 5 hadi 10, huku kuachiliwa kwa awali kwa takriban watu 3,500. Sheria hiyo inafuatia uamuzi wa PKK wa kufuta na kupokonywa silaha baada ya Öcalan kutoa wito wa kukomeshwa kwa mapambano yake ya silaha mnamo Februari 2025. Mzozo huo ulianza mnamo mwaka 1984 na umewaua zaidi ya watu 40,000 huku ukienea zaidi eneo la Uturuki hadi Iraq, Syria pamoja na Iran. Wafuasi wanatumai sheria hiyo inaweza kusaidia kukomesha miongo kadhaa ya vurugu, lakini serikali imefanya mchakato huo kuwa wa masharti na unaoweza kubadilishwa.
Mtazamaji, mwisho wa habari za kimataifa ambao unatoa nafasi kwa habari za michezo na burudani baada ya ujumbe mfupi.
Na mengi sana ya kuongea kuhusu maisha yangu.
Watu wanadhani wananijua sana, ila bado hamjanijua.
Siku zote umbea huenea kasi kuliko ukweli.
Ulisikia umbea, sasa jua ukweli.
A-List msimu wa kwanza kuanza Ijumaa saa 2 usiku kupitia Maisha Magic Bongo pekee, DSTV channel 160.
From the grandest stage, the badges change, but the passion remains. It's a special goal. Cometh the hour, cometh the man. This football is from the heavens. What a story this is.
10 months of drama lie ahead. The stage is set.
Mahali pekee kwa soka bora duniani ni SuperSport. Jiunge na DStv kwa shilingi 15,000 tu. It's on.
Baadhi ya wadau wa soka jijini Dar es Salaam wamesema usajili wa mshambuliaji Selemani Mwalimu aliyekuwa akitumikia klabu ya Simba kwa mkopo akitokea timu ya Wydad ya Morocco kwenda klabu ya Yanga ni usajili wa kimkakati ambao utaisaidia timu yake mpya katika msimu ambao utakuwa hauna muda mwingi wa mapumziko. Mbwana Shomari na taarifa hii.
Mambo vipi wanasimba? Nipende kuwapa habari njema wanasimba wote. Ni mimi kijana wenu, mchezaji wenu Selemani Mwalimu Abdallah aka Gomez. Nitakuwepo katika msimu huu wa 26-27. Ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Nipende pia kuchukua fursa hii kuwapa habari wanasimba wote na niwatakie heri ya kuadhimisha miaka 90 ya Simba. So Simba nguvu moja, ubaya ubwela.
Mwalimu alijiunga na Simba msimu uliopita akitokea Morocco, ambapo kwenye tamasha la Simba Day msimu huu alijinasibu kuwa ataendelea kusalia klabuni hapo kwa msimu mwingine.
Swala la mchezaji kwenda timu nyingine sio vitu vya kushangaa, sema kwa sababu ya mpira wetu wa kibongo ndio imekuwa ni jambo la kusema kwamba imekuwaje tumelala na mtu asubuhi kaamkia kwa jirani. Inategemea sasa na mkataba ulikuwaje.
Kiupande mwingine kidogo nimestushwa na viongozi wetu, kwa sababu kwenye Simba Day tumetambulishwa hivi, alafu ndani ya siku ya pili yake tunaona sehemu nyingine hivi. Yaani kidogo mimi naona anapata ukakasi kidogo. Kwa nini? Kuna kitu gani hapa ambacho kinaendelea katika viongozi wetu wa Simba na viongozi wa Yanga? Kuna kitu gani hapa? Mbona sisi hatuelewi?
Sawa, ni mchezo wa mpira, si unajua mpira wanatafuta. Kwa hiyo ukiona sehemu kuna stahiki ambayo anahitaji zaidi, wamefikia pazuri, anaweza kwenda, umeona. Kiujumla tumtakie kila laheri kwa timu yake mpya hiyo, lakini sisi kwa ujumla kwa Simba yetu hii wametukosea kufanyaje kumtambulisha kipindi kile.
Wadau hao wamesema usajili huo utaongeza ushindani wa kuwania namba kwenye kikosi cha Yanga kutokana na safu yao ya washambuliaji kuwa na wachezaji wengi.
Yaani mimi ninavyomuona kwamba pale ataenda atakaa sana, ata struggle sana kupata nafasi. Na ila kama angeenda Simba kama alivyokuwa mara kwanza, kwa sasa hivi Simba inaonekana haina mshambuliaji wa maana pale mbele, angepata nafasi kubwa kuliko alivyokuja Yanga. Ila kwa maslahi yake mwenyewe binafsi, kwa kuja Yanga kwa kuangalia maslahi yake sawa, kwa sababu mchezaji na wewe lazima angalie kipato chake na maslahi yake.
Sidhani kama ina msaada kwa Yanga, lakini Yanga kitu anacho promote sana ni usajili zile ambazo zimetoka Simba, wanateka mitandao za kijamii, ila tunahitaji washambuliaji ambao wanaweza wakavusha Yanga next level, kwa sababu washambuliaji wengi ambao Yanga wamewahi kuwasajili au wachezaji wa Simba ambaye Yanga wamewahi kuwasajili, kuna ambayo hawajaperform kama tulivyotarajia.
Siwezi jua kilichopo nyuma ya yeye kusajiliwa Yanga au kutangazwa kwa Simba. Ninachoamini ni kwamba kama ameondoka tunamtakia kila la heri. Kwa upande wetu sisi Simba tutapambana, kwa wale wale tulionao tutawatumia vizuri. Mungu atatujalia.
Mshambuliaji huyo Selemani Mwalimu akiwa na klabu ya Simba msimu uliopita alifunga mabao 15 kwenye mashindano yote licha ya kutopata muda mwingi wa kuanza katika kikosi cha kwanza cha wekundu hao wa Msimbazi. Bwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.
Kocha mkuu wa timu ya AFC Leopards ya Kenya, Frederick Ambani, amesema ziara ya kimichezo aliyoifanya mkoani Mwanza dhidi ya Pamba Jiji FC umeimarisha kikosi chake na kuongeza matumaini ya kutoa ubingwa wa ligi kuu nchini Kenya msimu wa mwaka 2026-2027. Tupate taarifa hii.
Kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, timu ya AFC Leopards ya Kenya ikicheza mchezo wa kimataifa dhidi ya Pamba Jiji FC kama sehemu ya maandalizi ya msimu wa mwaka 2026-2027.
Kuja kwanza kucheza game hapa imetusaidia sana, ndio at least tuangalie pale kuna makosa pale tunaweza rekebisha, turekebisha, lakini kikosi chetu kiko salama na kinaweza na tuna matarajio makubwa sana na yote ni kubeba kikombe cha ligi cha Kenya.
Kocha mkuu wa timu hiyo Frederick Ambani amesema mchezo dhidi ya Pamba Jiji FC Kocha mkuu wa timu hiyo Frederick Ambani amesema mchezo dhidi ya Pamba Jiji FC umempa nafasi ya kukiona vizuri kikosi cha timu yake kwa ajili ya ligi kuu nchini Kenya.
Mabadiliko yameleta kwa timu, mostly utapata kuna maturity kwa timu imeingia na ile uzoefu, then kuna at least unajua pale kulikuwa na upungufu pia wameleta nguvu kiasi. Sasa unasema ni kuanzia hapo tutajenga kuanzia hapo, lakini yote tisa ni kila mchezaji anakuja kwa timu lazima kuwe mchezaji ana add value kwa timu, na tunasema.
Kwa upande wa kocha wa magolikipa wa Pamba Jiji FC John Wau amesema mchezo dhidi ya AFC Leopards umewaimarisha na wako tayari kwa ligi kuu msimu 2026-2027.
Sana AFC Leopards imekuwa ni mechi nzuri, imekuwa ni mechi ya kirafiki nzuri ya kimataifa, na kwetu sisi licha ya kupoteza tunasema tumeridhika, maana vijana wako tayari kwa msimu wa 2026 2027, maana tunaona kitu, maana kuna wachezaji wengi wageni, lakini kuna uwiano.
Nahodha wa timu ya AFC Leopards Kesi Odhiambo amesema kuwa usajili wa wachezaji uliofanywa na uongozi umeleta mabadiliko katika timu, huku nahodha Pamba Jiji FC Amos Kadikilo akisema mchezo huo umeweka tayari.
AFC Leopards is a big club, ndio mtu amanage kusema AFC Leopards inamaanisha ni mchezaji ako good enough na anaweza fight for his position. Hata leo imeonekana wageni wamekuwa wengi na wamecheza wote, and because of them pia tumepata ushindi, hatuwezi take for granted. I feel kwa ligi watatusaidia sana.
Kwetu ilikuwa ni mechi nzuri katika mechi ambazo tumecheza katika pre-season hii. Imekuwa ni mechi nzuri kwetu, wametupa ushindani, wametufanya tuweze kuona ni wapi ambapo tunaweza tukaongeza kuelekea kwenye ligi.
Katika mchezo huo wa kimataifa umemalizika kwa timu ya AFC Leopards kutoka nchini Kenya kuibuka na ushindi bao 1-0 dhidi ya Pamba Jiji FC, ambao kila timu ilikuwa ikiwatumia wachezaji wao wa zamani na wapya ili kutafuta kikosi cha kwanza.
Wadau wa soka wilayani Muleba mkoani Kagera wameaswa kuweka mikakati mizuri ya kuandaa timu ya soka itakayohusisha vijana wenye vipaji kwa malengo ya kushiriki ligi za madaraja ya juu Tanzania bara. Tupate taarifa hii.
Ni katika fainali ya michuano ya soka ya Mwijage Cup iliyohitimishwa katika kata ya Kamachumu wilayani Muleba mkoani Kagera. Mwandaaji wa michuano hiyo Paul Mwijage amesema kuna haja ya kuunda timu madhubuti ya soka itakayoonesha vipaji halisi na kuwakilisha tarafa hiyo katika ligi kubwa za soka hapa nchini.
Kamachumu tunapenda sana mpira. Kamachumu hii inatakiwa kuwa na timu inayocheza katika ligi kuu, lakini kwamba sisi hatujajipanga. Tukijipanga vizuri, tunaweza tukapata ligi inayocheza katika ngazi ya ligi kuu. Kwani Pamba wamewezaje? Kwani Kagera wamewezaje?
Kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Daniel Yusufu, ambaye amemwakilisha kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera, amesema ligi kama hizo zina umuhimu mkubwa katika kulinda maadili ya Mtanzania kwa kuwa zinawaepusha vijana kufanya vitendo viovu ambavyo havikubaliki katika jamii.
Lakini kushiriki kwenye michezo kutawaepusha kuingia kwenye ombwe la mitandao ya jamii. Mitandao ya jamii wengi wetu wananchi tunaitumia vibaya. Pale tunapoitumia vibaya inaleta athari kubwa kwa kijana mmoja mmoja, kwa wana wa Kamachumu, lakini pia kwa jamii yetu yote kwa jumla.
Baadhi ya mashabiki wa soka wameishauri TFF kuimarisha ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 20 kwa kuzingatia vipaji mbalimbali vilivyopo katika wilaya ya Muleba na tarafa ya Kamachumu.
Ndiko walikotokea akina Sanifu Lazaro, akina Wile Kamgisha, lakini vijana wa Kamachumu hapa hapa akina Salum Mohamed Khalfan, akina Adara Mohamed Khalfan walichezea timu za Balimi na baadaye timu za mkoa.
Na wale vijana, yani maana ya under 20 na wenyewe wangetengenezewa Ligi yao angalau tuweze kuinua vipaji vyao pia. Watoto wapo wengi wana vipaji kweli, alafu unakuja kuangalia asilimia nyingi wenye vipaji hawapandi sana, sio kwamba wanasoma sana kwa upande wa huku. Kwa hiyo unakuta kuja kuonekana ni vigumu sana, ila wakianzisha mashindano yao ya under 20 unaweza ikasaidia kuibua vipaji pia.
Timu ya soka ya Kamachumu imechukua ubingwa wa michuano hiyo kwa kuifunga timu ya soka ya Kanoni bao 1-0 katika kombe hilo lililojumuisha jumla ya timu 20 kutoka katika tarafa ya Kamachumu. Mariam Emri, Star TV, Kagera.
Mkurugenzi wa taasisi ya CRDB Bank Foundation Tuli Esther Mwambapa amesema katika mbio za mwaka huu za CRDB Bank Marathon wametenga kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya washindi, huku mshindi wa kwanza wa mbio za kilomita 42 akizawadiwa shilingi milioni 12. Taarifa zaidi na Mbwana Shomari kwa mara nyingine.
Tuli Esther amesema wameweka zawadi hizo ili kuongeza ushindani kwa wakimbiaji, licha ya lengo la mbio hizo ni kurejesha kwa jamii.
Fanya route test ya kilomita 5, kilomita 10, kilomita 21.1 na kilomita 42.2 kwa wakimbiaji na watembeaji, lakini pia kilomita 65 kwa wale wa baiskeli. Kote kumekaguliwa, kumeidhinishwa na kuthibitishwa na kampuni za kimataifa zinazosimamia viwango vya marathon. Tumetenga zawadi za zaidi ya shilingi milioni 120 zikijumlisha fedha taslimu, lakini pia tutakuwa na zawadi nyingine ambazo watazionyesha hapa na nyinyi nitawaonyesha. Lakini hakuna mbio yoyote Tanzania ambayo imewahi kutenga milioni 120 kwa ajili ya mbio kama hizi.
Amesema msanii wa kimataifa wa Marekani Trey Songz atakayetumbuiza katika tamasha la burudani la Imbeju Sauti Moja anatarajiwa kuwasili nchini Jumatano hii.
Lakini pia wasanii BNXN kutoka Nigeria, Kabza De Small kutoka Afrika Kusini, wao wataingia nchini Tanzania tarehe 13. Wakati wao wanafika, sisi na yule msanii wetu wa kimataifa moja tutapata nafasi ya kutembelea CCBRT tarehe 13, tutapata nafasi ya kutembelea JKCI tarehe hiyo hiyo 13, na jioni msanii wetu atakutana na vijana wabunifu na kula nao chakula cha jioni ili aweze kujua kinachofanyika, kwa nini amekuja, na aliomba sana aweze kutembelea maeneo haya.
Kwenye msimu huo wa saba wa mbio hizo za CRDB Bank Marathon, mgeni maalum anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba, huku wakimbiaji kutoka mataifa ya Kenya, Sudani Kusini na Canada wakitarajiwa kukimbia mbio hizo zitakazofanyika Jumapili Agosti 16 mwaka huu. Bwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, basi taarifa hiyo kuhusiana na mbio ndio inahitimisha habari za michezo na burudani. Na pia tunafika mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Star TV. Nikumbushe tu kwamba kesho kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3 kamili asubuhi tutakuwa hapa katika kipindi cha Tuongee Asubuhi live mubashara, na kikubwa zaidi tutajadili tukiangazia siku ya vijana kimataifa. Kwa niaba wote walioshiriki kuiandaa taarifa hii ya habari, mimi ni Bernard James, asante na usiku mwema.